Vile mnajua ni Ghetto President Gaucho, mwanasoja na kijana wa Raila Odinga ama kijana wa Mama Ida mdogo, last born kwa Raila Odinga family. Iko mambo nimeona watu wetu wakiongea, nilikuwa nimenyamaza. Hii story ya baba kwenda AU sijawahi ongea, na nikaona wabunge wetu wa Nyanza wengine wakikuja kwa TV wakisema oh, raundi hii haitashikwa watu mkono, baba hatashika watu mkono, na hao wenyewe walishikwa mkono ndio wakuwe MP, wakuwe senators, wakuwe nini ambayo wako nao leo. Mimi nataka niwaambie Raila Odinga ana change strategy kila siku. Raila alikaa jela miaka 9 na mtu yote amekaa kwa condemn. Wacha hii unapelekwa station unaambiwa utoe belt na mkono na kiatu alafu unatolewa hapo na ukikula chips. Raila Odinga alikaa condemn, ni mtu deadly, smart deadly kuliko mtu ameenda university. Unaona? Na Raila Odinga ana change strategy kila wakati. Last time alishika watu mkono. Mnajuaje kama 2027 watu watashikiwa mguu ama watu watapewa baraka na mkono? Mnajuaje kama Raila Odinga atachange strategy? Raundi itakuwa eti ni sasa ni mkono unavutwa. Na baba anakuja tu vile pastor anafanyaga kuguza wewe hivi kichwa na umepita, kushikwa mguu hivi kuwekwa juu umepita. Mimi nataka niwaambie wabunge wetu wa Nyanza wale wamefurahi eti yo baba sasa ataenda, sasa tutafanya nini? Eti maendeleo sasa hakuna mtu atashikwa mkono. Boss, Raila anaenda hapa Addis Ababa ni 2 hours. Na mimi nataka niwaambie kama Mjaluo kutoka Migori Kamagambo, na mimi nimesoma historia ya Odinga na Raila Odinga family. Kuanzia Odinga, endeni muulize ule Owino Jaliko, ule speaker wa County Assembly ya Migori, alisaliti Oginga vile aliwekwa tag ya huyu ni msaliti. Wajaluo walikuja kumchagua 2002 akirudi na NAK. After that anachaguliwa bado anapata mashida mingi. Mi nataka niwaambie Wajaluo, ukishawekwa tag ama mali supporters wa Odinga ni 60 ama 70% na ulishawekwa tag ya Ndhoga, wewe ni msaliti. Walai mama yangu, Wajaluo akikuchagua na supporters wa Odinga, munipigie simu. Hata leo Raila Odinga akose kukua hiyo Nyanza ama akose kukua Western mali supporters wake iko ama Nairobi hii, na ushawekwa ya kwamba we ni msaliti, ukipita unipigie simu. So hao wabunge ambao niliona ndugu yangu hata brother yangu Jalango akicheka parliament tio, sasa baba atio kazi yako sijui ndio itakusimamia. Supporters wa Odinga, bora ushawekwa tag ya kwamba wewe ni msaliti, wewe ni andhoga, hata wajengee mpaka shortcut ya kwenda mbinguni, hawatakuchagua, watakuangusha. Na mkipita mnipigie simu. Na mimi nataka niambie watu, hata hii story wameanza eti yo kingpin, kingpin, nani atakuwa boss? Kingpin wa Jaluo ni roho, ni roho inakuanga juogi, si eti kukuja tu kuchukua mali kwa room na maneno mingi. Na wacha niwaambie bado kingpin ya Wajaluo mtu atakuja kutupea for the first time ni huyo Raila Odinga na Odinga family. Mimi nataka niwaambie, unaona, mimi nimeangalia hawa watu wote wanasema oh, kingpin tunaweza pata, unaweza wapi kwa nani? Wajaluo wapeangi, Wajaluo si Wakikuyu ama Waria ambao wanakaa na ndevu imepigwa dai, imepakwa rangi, wanasema oh, wanazunguka oh, alafu wanasema oh, nini, alafu wanasema huyu ndio kiongozi wetu. Wajaluo ama si Wakikuyu ambao wanaenda wanazunguka miti eti oh, dayo dayo, alafu wanasema huyu ndio kiongozi wetu, ama si Waluo ambao wanaenda Bukhungu 1, Bukhungu 2, Bukhungu 3, Bukhungu 4 eti ndio huyu ndio kiongozi wetu. Wajaluo ni watu wa Israel, ni roho inakuja kama juogi, unaona? That's why Raila Odinga ameshika ni juogi, na hakuna mtu akona hiyo juogi sahi parliament, senate ama mtu yote ambaye ako governor in Nyanza, bado hakuna mtu akona hiyo power ambayo inaweza amusha Wajaluo mali wamekaa. Unaona, angaliangi wa Raila Odinga akifika mahali, Mjaluo anaweza toa hata nguo angize kwa kichwa yake hivi, akipiga nduru, hata ukimuuliza anapiga nduru kwa nini? Kwa sababu Raila Odinga ni kama ile wale watu wa Royal Israel wale wanapiganga drum eti owararo balemo ore, alafu unasikia mtu anafanya ye ye ye. Hiyo ndio juhudi ambayo Raila Odinga ako nayo, hakuna mtu ako nayo sasa hii Nyanza. Na mimi nataka niwaambie baba amesuffer for long. Baba amehangaika for long. Mama Ida ameosha nguo za tear gas ya kutosha. Ni wakati mama anafaa oshe nguo zenye imebeba dhahabu, inanuka mafuta, inanuka diamond. Na baba sahii inafaa tukikutana na yeye, si eti anakutolea pesa ya Kenya, anakutolea dola uende ubadilishe peke yako, ama diamond utafute mali ya kupima, ama gold uende upime. Na mimi nataka kusema hii Raila Odinga kama Biblia ilisemekana ile mawe ambayo mlikataa iwezi jenga nyumba, inataka kujenga sasa Afrika. Wakenya walimkataa, lakini leo inaenda kujenga Afrika. Na mimi nataka kusema My friend, mulikataa Raila Odinga mkamsema anaitwa Yesu Mesaya. Unaona, mkakubali Yesu Barnaba ambayo ni William Ruto. Wacha tuwasaidie kusupport Yesu Barnaba ambayo mulitaka. Unaona, wacheni Raila Odinga. Na mimi naambia wabunge wetu ambayo mnasema eti yo Raila sasa atakuwa, Raila ataenda, eti sasa mnajipanga, mnajisumbua. Raila ndio alfa na omega, mwanzo na mwisho ya Wajaluo wetu na uongozi yetu. Zile vitu Raila Odinga hawako, Wajaluo wafuati Raila Odinga kwa sababu wanafuata yeye, wanamfuata kwa sababu sacrifice ambayo Raila Odinga amemake kwa sababu ya jamii na kwa sababu ya Kenya hii. Nani asa make hiyo sacrifice? Hakuna. Watu wengi wanapenda Mama Ida na Odinga family kwa sababu sacrifice ambayo Mama Ida alikaa kungoja Raila Odinga 9 good years. Mwanamke mgani anaweza kaa hata mwezi 3 hapa au wanawake tunaoa sahihi akungoje? Hakuna. Unaona, so mimi nataka niwaambie, mimi naangalianga nyinyi kama kijana mdogo, naangalianga nyinyi zile vitu mnaongea, kila mtu atabeba mzigo yake 2027. Na mimi nasema uzuri hii mambo ya Raila Odinga pia itasaidia wabunge wale wafanyangi kazi, wale wanashindanga tu eti yo tunaenda mahali baba yuko Raila wapige picha na yeye eti ama unaambia voters ya kwamba tunaenda kupigania Raila Odinga Nairobi. Sasa hakuna kupigania Raila Odinga Nairobi. Raila atapiganiwa na Boko Haram wa Nigeria, ule Boko Haram wa Nigeria na Al-Shabaab wa Somali ndio atapigania Raila Odinga. Wewe hatuwezi toka hapa na mawe tupite Red Sea, tutauliwa hata na mamba. Unaona? So mambo ya kusema unaenda kupigania Raila Odinga nayo imeisha. Lakini mi naambia wabunge wa Nyanza na wale wanaongea mambo ya kingpin, my friend, Raila Odinga ndio bado ametubeba hivi kwa mkono yake, na mtajua hamjui. Na mimi naambia baba, naambia supporters wa Raila Odinga, Raila Odinga anatutakianga mazuri na anajua kitu anafanya, na watu wa Azimio wale core principles za Azimio, mimi nataka niwaambie kama kijana mdogo, please please, muanze kujipanga. Wajackoyah aite aanze kufikia watu wa bangi, aite conference ya watu wa bangi na muguka na miraa. Unaona, Kalonzo aliliona ameanza kumove a move the same na kina Kioni Jubilee, Mwangi Waria nini nini, ili wakituwin then sisi tutawasupport, but kwa sahii sisi tuko kwa chama ya ODM na tunataka to strengthen ODM, to strengthen ODM. Huko mbele tutajua tunaenda wapi, lakini kwa sahii nyinyi wenyewe mwanze kurally juu watu wengi walikuwa wameng'ang'ania tu koti ya baba. Rally ya baba ndo nanyima watu microphone, rally ya baba ndo napanga watu wa kuongea. Saa hii kiwanja ya Kamkunji iko, Uhuru Park iko, mnaweza panga kila mahali, baba aende apumzike, mama apumzike, ili nyinyi pia muone mzigo ambayo baba alipanga alikuwa anapitia. Na kama ni maandamano, barabara iko hapa, mnaweza enda. Baba amesuffer na baba amesuffer. Na kwa wabunge wetu, my friend, Raila ndio bado kingpin na tabaki kingpin, na mimi Raila Odinga na nachukua orders kwake. Unaona, kama si Raila Odinga ni Yesu Kristo kama yuko, kama sio yeye ni Mama Ida. Kupita hapo ni mimi mwenyewe nijipee order. Asanteni na Mungu awabariki. Ah, imeenda tena.